J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuma cha Mjerumani upande wa Simba kitajwa taarifa kama tetesi, anaondoka ndani ya Simba, anatakiwa sio anaondoka, anatakiwa na Raja Athletic Club, Raja Casablanca.
Nini anaondoka yule kocha, endelea.
Hajathibitishwa, ndio maana sita kusema anaondoka.
Nani nisikize mimi? Hajathibitisha nani?
Sasa hii itaweza kuleta athari gani kwa Simba?
Makocha wako wengi, inategemea Simba wanataka kocha gani. Walipata vizuri eh? Lakini kwa kocha yote ambaye ni bora kwenda kukinoa kikosi cha Simba kiwanjani, kwangu mimi kwa namna ambavyo Simba ilivyo, sioni kwamba atakwenda kuteseka. Labda awe kocha ajui. Lakini kama kocha kweli kwa kikosi cha Simba kile, namuona kabisa kuweza kufanya vizuri. Labda awe kocha mpeche mpeche wa hovyo. Labda, lakini kwa kocha yote akija pale, kwa sababu una wachezaji wa kila aina, wanipata vizuri. Labda haya mambo mengine itokee kwamba management imekuzingua, haijalipa bonus kwa wakati au mishahara kwa wakati labda. Lakini katika kuweza kushindana, kwanza Simba ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa, si ndio? Kwa hiyo kocha yote anayekuja, cha kwanza na uhakika kwamba timu hii haina changamoto nchi yoyote Afrika hii. Kwa hiyo yeye ambacho anatakiwa kukifanya ni nini? Huu sio muda wa maandalizi tena pre-season. Huu ni muda wa kuleta vitu kwenye mashindano. Ni mbinu na ufundi kulingana na mpinzani unayokutana naye. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiletea kocha hapa aweze kulalamika eti kwamba mimi sikuandaa timu, muuni huyo.
Lakini AMBOKILE FADLU yeye ndio inasemekana kwamba alifanya ule usajili na tajiri na alisema hana X factor.
Tapeli kabisa. Nisikilize. Ukweli usiopingika, kataa matapeli mjini. Kocha FADLU hajafanya usajili yeye. Huo ndio ukweli. Na ndio maana akaanza kuyasema mapema, bado sina timu hapo ya X Factor. Wewe ulielewa maana yake? Maana yake usajili hajafanya yeye. Hivi kweli kocha asajili yeye afu aanze kulalamika? Sio kweli. Usajili wa kocha hajafanya yeye, wamefanya viongozi. Tena kwa maslahi ya 10%. Huo ndio uhalisia. She, kocha asajili aanze kulalamika? Sio kweli. Tena hii ilikuwa ni kauli ya kuitazama sana viongozi wa Simba. Wanipata vizuri? Huyu kocha kama amesema amesajili yeye 99%, mbona aanza kulalamika? Lakini kwa nini? Analalamika kwa sababu malengo yake yeye alikuwa anataka wachezaji wa maana. Wakina LAMLIOUI hao ndio anataka yeye hao. Yes, kocha alikuwa anamtaka Mayele. Huyu kocha FADLU. FADLU alikuwa anamtaka Mayele, Fiston Kalala Mayele. Mmekimbia, mmekula nyoya. Leo hajafedheke mje mseme kocha huyu ametufelisha. Sio kweli. Huo ndio uhalisia. Kocha alikuwa anataka Lamine Camara, alikuwa anataka Fiston Kalala Mayele. Kocha huyu alikuwa anamtaka na Allende. Nyie mmemletea Maema ambaye kaachwa Mamelodi. Kocha alikuwa anamtaka Allende na Ribeiro. Kocha alikuwa anamtaka huyu. Ndio kweli. She, kocha amefika finali kweli akachukua mchezaji ambaye akaachwa. Inaingia akilini. Kocha akafika finali akamchukua mchezaji Kenya Bajaber kweli pancha mwili mzima. Sio kweli. Kocha alikuwa anamtaka Allende, alikuwa anamtaka Ribeiro, Mayele ndio alikuwa anataka wale ndio X factor. Wewe umeenda kumchukua Bajaber. Hata ungekaa. Anakuuliza ungekaa.
Lakini sikuna anahitajika, ndio maana
Umeenda kumchukua Mligo. Kocha anasema namtaka Mudau, wewe unamtaka unamchukua Mligo.
anakimbia.
Shehe, sio anakimbia, dili imekuja. Kumbuka iko hivi, dili lile la kocha wa Simba na Raja Casablanca au timu kutoka Morocco lilianza kwenye fainali ya Simba na Berkane Morocco. Wanipata vizuri? Jamaa kasa tulieni kwanza, niko busy na hii timu. Wanipata vizuri? Sasa alipoona mzunguko wa dawa ya mbu kwenye usajili huu, alafu anaambiwa huko jamani, bwana sikia umesajili wewe. Mimi nimesajili mimi. Mbona mimi nilimtaka Allende, nilimtaka Mayele, nilimtaka Ribeiro, nilimtaka Mudau, umemletea Mligo. Hata kama ungevumilia. Mimi naungana na kocha. Mligo na Mudau wewe unachukua nani?
Wana uzoefu.
Kante wa mchongo huyu, Kante wa mchongo na Lamine Camara, wewe unamchukua nani? Sasa kumbe ni wapi kocha mjinga? Yaani afike finali akachukua mchezaji ambaye kaachwa. Kwa sababu Maema timu ya Afrika ya Kusini, national team, yeye namba 6. Yaani kikosi namba 6 ndio yuko Maema. Na ndio maana kikosi cha kufuzu kombe la dunia cha Afrika ya Kusini, waliocheza chani wote kundi la Uganda, hakuna hata mmoja. Nitajie hapa. Ndio nitajie. Hakuna. Hakuna mchezaji yoyote. Kocha sasa mimi nimekaa sana Afrika ya Kusini, Allende ni mwanangu, nileteni Allende. Magoli kachungulia kala nyoya. Momo huyo kakimbia, wala sikilizeni, mwenyekiti wa bodi mimi nauacha. She Allende unanunua unauza timu nakwambia.
Alipocheza kwa huu muda misimu miwili, si ndio? Simba Sports Club kuna msimu mmoja, kuna yale malengo ambayo ya Simba unaona Fadlu at least ameyasogelea
Kwangu mimi kocha Fadlu simlaumu kwa chochote. She, hakuna timu ngumu kufanya kazi kama Simba. Ila watu hawaelewi, wanaisha kucomment matusi. Kwa sababu viongozi kila mmoja na maslahi yake. Upande wa wanachama wanataka chakua wapige madili wakalipia ada watoto shule. Sawa, upande wa mwekezaji kila mmoja anataka apige hela kwa bosi Mo Dewji. Kwa hivyo nafikiri Mo kulalamika vile mjinga. Mo katoka hadharani akasema naidai bilioni 87. Kuna kiongozi wote katoka akasema sio. Anakuuliza wewe, sasa maana yake nini? Madili mjini watu wanunua viwanja sasa hivi. Ni ngumu kufanya kazi. Ndio maana kocha akaza ili mimi nionekane nimesajili mimi. Nawataka namtaka Alende, namtaka Fisto Kalala Mayele. Kwa sababu ili uchukue ubingwa kamchukue top scorer wa Afrika. Top scorer wa Afrika sio kutoka Singida United. Top scorer wa Afrika Fisto Kalala Mayele. Ili uchukue ubingwa kachukue kiungo namba 8 bora ambayo inanyumbulika, Lamine Camara, Senegal mashine ile. Chukua kocha kwa nataka wale ili upate attack midfielders bora, si ndio? Kanchukulia Ribeiro, Ribeiro huku Mpanzu huku. She, unafanyaje hapo? Unafikiri unatoboa? Watu wakakimbia. Utakaje hapo? Kwa kinachomuondosha kocha ni hicho, kutaka kuangushiwa zigo la lawama kwamba kasajili yeye, kumbe sio. Mligo ni pendekezo la viongozi, sio la kocha. Wote unaowaona. Nisikilize wewe, ni uhuni kabisa, kocha hajasajili. Kwa sababu aliyemleta Soa ndo akamleta Nabi Kamara. Simba alimkataa Nabi Kamara wakati yule mzee anamleta tena. Yule mlezi wa Singida. Akaja mimi na mchezaji, wakasema ngoja tumjaribishe kwanza. She kumtest mechi moja anapiga versatile player. Wakasikiliza watu mpe mkataba. Leo hii Simba wana ubavu kusema Lamine Kamara, yule nani yule? Nabi Kamara. Tumemuuza shilingi ngapi hawana?
kama wa Singida.
Yes, wa mzee yule, wa mzee. She mzee ana jicho la usajili vibaya mno. Mlezi, mlezi. Mlezi. Kwani Simba amemnunua Soa? Soa Simba amepewa? Soa ni mali ya mlezi wa Singida, Soa. Leo utaona tu Simba amemuuza lakini kamuuza mzee. Ndio anakupa hizo ndani. Nyinyi mnadanganywa huko.
Sasa Raja Casablanca kwa Fadlu unaona wanaenda kufikia malengo kwa ile CV ya Fadlu ni yani sema imeshiba kwa Raja.
Kocha Fadlu ametumia nafasi kwa Simba ya kuweza kujitangaza na kuweza kufanya kazi kwa kuumiza kichwa sana. Kumbuka moja kati ya makocha ambao mechi ikiisha anatafuta Panado ni kocha Fadlu Davids msimu ulioisha. Katumia nguvu nyingi sana, ametumia akili nyingi sana, amejipambanua kocha kwenye kikosi cha Simba kuipeleka mpaka fainali. Why not Raja Casablanca? Kaskazini kocha ambaye amefanya kazi ule pale Raja Casablanca alikuwa kocha msaidizi. Wamepata vizuri, wameona kuna kitu ambacho anacho, wamempandisha sasa, wanamhitaji aje. Wao nafikiri atashindwa? Zana zote zipo. Kocha kufeli, kufaulu ni matokeo ya katika timu, si ndio? Lakini siamini kwamba kocha Fadlu Davids hawezi kuifisha Raja Casablanca, sio kweli. Wanapata vizuri kwa sababu ukienda kwenye renki za CAF, si ndio? Raja Casablanca imeachwa kinamba na Simba, si ndio? Licha kwa kiuwekezaji iko vizuri kuliko Simba. Sawa, anaweza akafanya kazi vizuri sana. Wala sina shida katika eneo hilo.
Unawaambiaje neno la mwisho wanasoka?
Tuache kusingizia makocha kama wamefanya usajili kumbe uongo. Limeniuma sana kocha Fadlu kusingiziwa. Sijapenda.
Kuna hilo tu leo.
Sijapenda shekhe. Fadlu mimi namfahamu. Fadlu Davids. Sheikh Davis anataka wachezaji bora shekhe. Wadanganya watu hapa. Yaani Fadlu akamchukua Bajabeli. Kweli. Pancha mwili mzima.
Muona lakini bado.
Sikiliza wewe, hamna kitu pale. Sikiliza mimi hapa.
Jabir.
Sheikh, nakuelekeza ndio kweli eh.
Mimi nasubiri nimuone AMBOKILE.
Sawa, mechi na KMC utamwona.
Nitakutafuta.
Hakuna shida. Subiri uone.
Mimi nakushukuru sana bwana Chuma cha Mjerumani.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.